Hatuwezi kukivumilia hata kidogo. Tunamtaka msimamizi wa uchaguzi pamoja na kamati ya rufani, tutakata rufaa itende haki. Yaani unamwengua mgombea wa Chadema mwenye sifa, unampitisha mgombea wa CCK ambaye kwanza hatufahamu ni nani, lakini pili ana makosa lukuki.
Mimi naitwa Ephraim Mwenzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita na msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, na zoezi letu linaendelea vizuri. Hivi kwenye vitabu hivi kuna miongozo ambayo inatusimamia kuhusu ujazaji wa hizo fomu. Kwa mfano, moja ya malalamiko yanayotolewa ni kwamba dhamana iliyotolewa na vyama, mapingamizi yaliyotolewa yalionyesha kwamba haiko kamilifu. Kwenye mwongozo wetu ibara ya 13.3.1 pale inaeleza na kufafanua vizuri kwamba anayedhamini mgombea lazima awe ni mwanachama wa chama husika, awe aandike majina yake matatu kwa ukamilifu, ataje na cheo chake, lakini pia aweke muhuri wa chama husika. Kwa hiyo kama hivyo vitatu havijazingatiwa katika ujazaji wa fomu, kwa vyovyote vile msimamizi msaidizi lazima atahoji, na ndio mojawapo ya sababu ambayo unakuta wengine wamewekwa pembeni kwa sababu anakuwa hajakidhi vigezo cha kudhamini mgombea. Lakini wakati mwingine mgombea anaweza kawa amejitambulisha kwa majina matatu, lakini anayemdhamini amemtambulisha yule mgombea kwa majina mawili, lakini pia hajagonga muhuri wa chama, au unakuta hajaweka saini, au unakuta zile taarifa zake sio kamili. Kwa hiyo hizo ni scenario ambazo tumekutana, tumejaribu kuzichambua moja baada ya nyingine, na zingine tukaona haziathiri mchakato wa uchaguzi, tumeridhia waendelee na mchakato. Lakini kuna zile ambazo kimsingi unaona mtu mahali alikusudia pengine, ama kwa bahati mbaya ama vinginevyo, ameharibu kabisa fomu. Unakutana na scenario ambayo unakuta mtu mahali pa jina ameandika jina la chama, mahali pa simu ameandika pengine jina lake. Sasa huyu ina maana ameshindwa kabisa kujaza fomu. Kwa hiyo huyu naye tumkubalie kwamba mgombea ambaye anatakiwa kuendelea, ambaye fomu tu ya kuomba kuteuliwa na yeye imekosewa, hivi anateuliwaje katika mazingira kama haya? Lakini unakuta kuna pingamizi ambalo mtu anakuambia fulani sio mwanachama wa chama hicho, wewe ni wa chama X, yeye ni chama Y. Alafu nasema naweka pingamizi kwa sababu huyo sio mwanachama wa hicho chama na hakuna ushahidi wowote. Sasa sisi tunaamini huyu ambaye ameletewa barua ya utambulisho na chama chake, lakini pia amegongea muhuri na chama chake, muhuri ambayo iko halali, kile ambacho inawezekana wengine katika kupitia mapingamizi hatukikutazama sawa sawa. Ndio maana ya demokrasia, kwamba sisi kwa macho yetu katika ngazi husika, wasimamizi wasaidizi wangu wameona hivyo, lakini inawezekana kwenye ngazi ya kamati ya rufaa, pengine kamati ya rufaa ikaona vinginevyo. Ndio maana ya mchakato wa kidemokrasia, ili isionekane kwamba sisi tumefunga milango katika ngazi hii. Kwa hiyo kama kuna mwanachama yoyote wa chama chochote ambaye anaona pengine uamuzi katika hatua ya mwanzo hajaridhishwa nao, basi ni rai yangu kwamba hebu waende mbele kwenye hatua inayofuata. Lakini sisi katika hatua ambazo tulitakiwa kufanya maamuzi tumefanya kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni na miongozo ambayo tumekuwa nayo.
Kwa swali ambalo liliulizwa mwanzoni, habari ya wagombea kulalamika kukatwa katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa, nipende tu kusema kwamba watu tusikwepe wajibu, tusikwepe wajibu, na sisi waandishi wa habari pia tuwaelimishe viongozi wa vyama vya siasa, kila mmoja kufanya wajibu wake. Anayekuambia kwamba ameleta malalamiko TAKUKURU alete uthibitisho kwamba nimepeleka malalamiko TAKUKURU sijapata nini msaada. Kwa lugha nyingine, wenyewe waandishi wa habari na nyinyi ni wakazi wa Geita, si ndio? Tulikuwa na kura za maoni kwa vyama vya siasa. Chama ambacho kilionyesha maandalizi mazuri, nafikiri mna majibu kwa ajili ya kuwapata wagombea kwa ajili ya kupata wagombea kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama vingi ambavyo tunaviita vyama vya upinzani, si ndio? Vyama hivyo vya upinzani hivyo, mimi siiti ni vya upinzani, ni vyama nini?
Sijui tutumie lugha gani, lakini tukitumia upinzani nafikiri haisaundi vizuri. Ni vyama vilivyoko katika kinyang'anyiro cha madaraka. Na kama tu wote ni mashahidi wa Geita, siku ambayo vyama hivi vilikuwa vinateua wagombea wao, hata katika ofisi zao hapakuwa na watu. Sasa kama wenyewe hawakuwa na nini, kwa sababu TAKUKURU tulizunguka katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia pia swala zima la kura za maoni. Chama ambacho kilionyesha uhai ni chama tawala. Mimi sisemei chama tawala, lakini nazungumzia tulichokibaini. Vyama vya upinzani havikuwa na maandalizi ya nini? Lakini pamoja na kwamba wamesimamisha wagombea kwa kusuasua, lakini taratibu zipo, na kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa misingi ya sheria na utawala bora, kuna sehemu za kupeleka kwa ajili ya rufaa, si ndio? Na sheria ya uchaguzi imeelekeza sehemu za rufaa sio TAKUKURU, kuna msimamizi wa nini? Wa uchaguzi. Sasa kama hawajaridhika, haki yao ya kikatiba ni kukata rufaa. Lakini nitoe rai, kwa sababu tunaijenga Tanzania. Tunaijenga Tanzania. Mojawapo ya mambo yanayolalamikiwa sasa hivi kwamba huenda ikatokea baadhi ya wagombea kushawishiwa kujitoa katika kinyang'anyiro cha nini? Cha uchaguzi. Niombe tu kwamba kwa sababu tunaijenga Tanzania, vyama vya upinzani, hii ni ofisi, hivi vyama ambavyo vya ushindani, tusivite vya upinzani, vyama vya ushindani, ofisi iko wazi na iko wazi kushirikiana na vyama hivi. Kama wana jambo walete TAKUKURU. Lakini hakuna kiongozi wa chama chochote cha siasa ambaye amewahi kuleta malalamiko rasmi TAKUKURU. Ni mwananchi mmoja tena jana alinipigia, sio kiongozi wa chama, mwananchi alikutana na hizo figisu figisu za kukatwa majina huko, nikamwelekeza utaratibu na aliridhika. Lakini nikamwambia anayetakiwa kupeleka malalamiko hayo ni kiongozi wako wa chama, kwa sababu yeye alikutana na kikwazo kwenye ngazi ya kata. Nikamwambia hao ni wawakilishi wa msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya mji, na yeye pia tulimpa ufafanuzi. Kwa hiyo tusaidiane katika kufikisha elimu hii, watu wajue ni mahali gani pa kutafuta haki zao. Kwa mambo haya ya mapingamizi ya uchaguzi, yupo ambaye anahusika, na kama hujaridhika na majibu unayopewa na msimamizi wa uchaguzi, ipo kamati ya rufaa, wafuate nini? Taratibu. Na nieleze tu, kamati ile ya rufaa zinaundwa na katibu tawala, ambapo anakuwa na makatibu tawala wa wilaya, kwa maana DAS, anakuwa na kamati yake, yeye akiwa ndiye mwenyekiti. Sasa wapeleke malalamiko huko badala ya kuishia kufanya nini? Kulalamika. Lakini waanzie kwanza kwa msimamizi wa uchaguzi, wakiona hawajaridhika wapeleke rufaa zao kwenye nini? Kamati ya rufaa. Kwa hiyo ninatoa hili ili tusaidie kuelimisha pia vyama hivi vya upinzani vijue utaratibu, na tunasisitiza ufuataji wa nini? Wa utaratibu. Udhibiti wa vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na madiwani, wabunge na rais. TAKUKURU mkoa wa Geita itaendelea kuwashirikisha wadau wote kudhibiti rushwa kuanzia kipindi cha michakato ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutashirikiana na viongozi wa dini zote, vyama vyote vya siasa, makundi ya vijana na wazee, waandishi wa habari na taasisi zisizo za kiserikali kuweka mikakati ya pamoja katika kuzuia vitendo vya rushwa ili kuwa na uchaguzi huru na wa haki usio na vitendo vya rushwa. Wadau hao tutawafikia kupitia mikutano, semina, vipindi vya redio, washa, mabango, vipeperushi pamoja na kuwafikia wananchi kwenye vijiwe vyao vya starehe na biashara. Mkakati wa TAKUKURU mkoa wa Geita kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2024. TAKUKURU mkoa wa Geita tumejipanga kudhibiti rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwafikia wadau kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki ili kuibua kero ambazo zisiposhughulikiwa kwa muda mrefu zitapelekea kuwepo vitendo vya rushwa, pamoja na kutoa mrejesho kwa wadau kuhusu kero ambazo zimepatiwa ufumbuzi. Kipindi hicho pia tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kutoa elimu kwa umma, kufanya uchambuzi wa mifumo, kutoa huduma za kisheria na kupokea malalamiko ya rushwa pamoja na kuyafanyia kazi. Ninaendelea kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Geita wa dini zote, wanachama wote wa vyama vya siasa na wasio wanachama, kuwafichua wanasiasa wanaotaka uongozi kwa kutoa rushwa, kwa kuwakemea na kutoa taarifa TAKUKURU mara wanapoona vitendo hivyo. Ninawaomba wananchi wote wenye sifa ya kupiga kura wajitokeze siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kuwachagua viongozi bora na sio bora viongozi.